Katika vipindi ambavyo kwamba vilipita tuliweza kuelezea kuhusu nomino kimukhtasari. Nomino tukaona kwamba ni mojawapo kati ya vipengele muhimu vya Kiswahili ambavyo kwamba vinatumika kutajia majina ya mtu, kitu au mahali fulani. Ujambo mpenzi mtazamaji wa Mhenga Musa Online TV na karibu katika Daluga la Kiswahili. Leo hii tunapenda kuelezea kuhusu aina za nomino. Nomino imegawanyika katika aina tano ambazo kwamba ni kuu: nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za wingi, kitenzi jina na nomino dhahania. Tuanze na nomino dhahania. Nomino dhahania ni zile nomino ambazo kwamba zinatumika kutajia vitu ambavyo kwamba hatujaviona, hatujawahi kuvigusa, lakini tunavihisi. Mfano, njaa, ugonjwa, malaika. Hivi vyote vinaingia katika nomino dhahania, maana hatujawahi kuona njaa, hatujawahi kugusa njaa, wala hatujawahi kusikia njaa, lakini tunahisi. Kwa wale ambao kwamba wanajua Kiingereza zinaitwa hypothetical nouns. Natumai tumeelewana kuhusiana na hiyo aina ya kwanza ya nomino. Twende kwenye aina ya pili ya nomino, ni nomino za wingi. Haya ni aina ya nomino ambayo kwamba inatumika kutajia majina ya mtu, kitu au mahali fulani ambavyo kwamba havina umoja, vina wingi tu. Mfano, mate. Hatuwezi sema mate ina umoja tukaita ute. Ama maji, hatuwezi sema maji ina umoja tukaita uji. Ndio maana tunaviweka katika kundi hii ya nomino. Kwa wale ambao kwamba wanajua Kiingereza tena ni mass noun ama countable and uncountable nouns, hizo mbili. Twende kwenye aina tatu ya nomino, ni nomino za pekee. Nomino za pekee hizi ni aina ya nomino ambazo kwamba zinatumika kutajia majina maalum ya mtu, kitu au mahali fulani. Nikasema neno Arsenal, Musa, Gulf Bank na yale yote ambayo kwamba yanataja majina ya watu mahsusi, Nairobi, Kenya. Hiyo yote inaingia katika nomino za pekee. Nomino za pekee kwa lugha ya Kiingereza ama kwa lugha ya King'eng'e zinaitwa personal noun. Natumai tumeelewana kuhusiana na aina tatu ya nomino. Twende kwenye aina ya nne ya nomino, nomino za kawaida. Hizi ni aina ya nomino ambazo kwamba zinatumika kutajia vitu kiujumla. Mfano, mwanafunzi, mwalimu, gari. Hivyo vyote ambavyo kwamba ama hata nguo zote zinaingia katika mfano huu, maana hatujaelezwa ni nguo aina gani ama mwanafunzi aina gani ama jina la mtu. Yoyote inaingia katika mfano wa nomino za kawaida. Na nomino za kawaida katika lugha ya Kiingereza zinaitwa common noun. Natumai tumeelewana kuhusiana na hiyo aina ya nne ya nomino. Na aina ya mwisho ya nomino ni nomino za kitenzi jina. Kitenzi jina kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa verbal noun. Yaani ni zile nomino ambazo kwamba zinatoka kwenye kitenzi. Mfano, kutokana na neno kula tunapata mlo, chakula na mlaji. Soma tunapata masomo, msomi na msomaji, ama pia kusoma. Natumai kufikia hapo tumeweza kuelezea aina za nomino. Akipenda Maulana, katika kipindi kijacho tutaanza kivumishi. Kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vingine ambavyo kwamba vinaendelea. Maasalam.